Najua ni pasta. Aliniambia hakuna haja ya kushinda nikipigwa na baridi hapa.
Tunasherehekea, yeye ni kulia nalia. Magonjwa. Eh? Mdomo. Hebu toa. Mdomo.
Sema kwa jina la Yesu. Simu yangu hii inaingia pesa. Wewe network ya M-Pesa, kwa jina la Yesu. Come. Tingisha hiyo simu hivi. Ikamate network. Tingisha tu, tingisha tu. Na utingishe kwa imani, usitingishe maana tunasema utingishe. Tingisha kabisa. Tingisha tena. Tingisha tena. Tingisha. Haya, inua juu kabisa. Sema kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, naomba simu yangu hii kabla ya Thursday nitatoa 300,000.
Ilianza 2008.
Matiti.
Inauma hata mpaka silali. Nikienda hospitali wananiambia hakuna kitu.
Hii ama hii?
Hii na nasikia vitu ziko ndani zinatembea.
Unasikia namna gani hii matiti? Hebu toa nisione. Unaogopa watu au uogopi pastor?
Ndio picha hizo za makasisi ambao wanaendeleza itikadi kali, na ni taarifa ambazo zilifanywa na wanahabari ambapo walisema kuna hawa makasisi ambao wanatoa mafundisho ambayo si ya kweli. Sheikh Ole Naado, nadhani ulitazama hizi taarifa miaka hiyo wakati ziliangaziwa, lakini ukiangalia bado kuna hizi runinga za hawa hawa makasisi wanaendelea na mafunzo kama haya, lakini kuna pia yale masharti ambayo yalikuwa yamependekezwa, sheria zilizokuwa zimependekezwa. Ni nini ambacho kimefanya kuwe na ugumu katika kutekeleza udhibiti wa usajili wa madhehebu mbalimbali?
Yeah, nafikiri kuna, nakumbuka mzee marehemu president wa tatu Mzee Kibaki akisema kwamba ikiwa inawezekana Wakenya wakae mbali na serikali kiasi, you don't bring government too much government to your lives. But why I'm mentioning that ni kwa sababu katika regulations ya sehemu za ibada ama mashirika za kiibada ni kwa sababu watu waliona kwamba labda serikali inataka kuintrude into the territory ama areas ambao initially hawakuwa wanafaa kuwa wana control. Lakini jambo kama lile ya kwa control inakuwa kama hakuna shida then hakuna sababu serikali ku control. Lakini ikiwa nyinyi mnajua kwamba hamna shaka ya ile kazi ambayo anafanya, basi hakuna sababu ya kuogopa kwamba mambo ya regulations. Nakumbuka hiyo debate, mazungumzo ya juu ya regulations ambayo ilikuwa introduced na the former Attorney General Githu Muigai on this matter. Na watu especially mashirika ambao sa fikra kama hizi wakina Pastor Mackenzie, by the way ndio waliopinga fikra kama hizo, kwa sababu fikra ilikuwa ni kwamba mashirika za kidini tayari wako na umbrella bodies. Sasa wamesema kwamba usajili ipitie katika umbrella bodies. Na umuhimu ya kusajili kupitia umbrella bodies inasaidia katika doctrinal monitoring, kwa sababu kuna fikra mengi ambayo inazungumzwa na serikali. Huwa tunasema kwamba serikali haina dini. Sasa serikali haiwezi kujua fikra ya ile itikadi ya hizi dini, lakini wenyewe wanajua hizo itikadi zao kwamba hii ni itikadi ya kisawasawa, hii ni fikra ya kisawasawa katika ile regulations. Nafikiri kitu ambao watu wengi walikubaliana ni kwamba ile regulations inafaa ipitie chini ya mashirika ambao ni umbrella body. So ikiwa kama kuna shirika lolote ya Kiislamu wataka kufanyiwa usajili, ni muhimu sana kuhusisha zile shirika ambao ni umbrella body, wanaweza kuelewa kwamba hawa wako na itikadi ya kisawasawa ama hizi shirika ama watu hawa si watu wapotofu ambao watapoteza wananchi ambao hawana habari. Nafikiri ilikuwa ni fikra nzuri, lakini ilipoingia siasa ndio ikakuwa ni sababu, kwa sababu mashirika mengine waliona kwamba hawawezi kuingia chini ya baadhi ya mashirika mengine kwa sababu ya mambo ya itikadi. Na bahati mbaya ilisimamishwa bila kuangaliwa kwa makini ni nini haswa hii ambao wengine waogopa. Maana hakuna mtu aliweza kufikiria kwamba kwa nini watu waogopa mambo ya regulation. Na ukiangalia leo katika nchi yetu Kitu ambaye najiuliza kila siku, inatangazwa kila siku kwamba viwete elfu sijui ngapi wameweza kusimama, wametembea, watu wasioona wameweza kuona, na hatujawahi kuona runinga kama ya Citizen ama wengine wakileta hawa ambao wameweza kutembea kusema kuja kutoa ushuhuda kwa Wakenya kwamba tumeweza kupata mambo kama haya. Na ukiangalia mambo hizo, messages hizo ni radicalization. Nafikiri Wakenya ni muhimu pia wakumbuke shirika kama Boko Haram kwa Nigeria ilianza kabisa kwa sambuli ya rafiki yetu Pastor Mackenzie, kwa sababu fikra ambayo ilianza ni kwamba watu wajikate na maisha ya dunia, wawachane na mambo ya dunia. Kama mambo ya dunia ni mambo ya elimu, mambo ya dunia ni mambo ya madawa hizo, kutafuta matibabu kwa mashirika ambao sio hawana itikadi ya kidini, kutafuta kupenda dunia kwa kusoma, kwa kuwa nasoma unapenda dunia, kutambua serikali ambao haiko katika ile system wanaokubaliana na wao. Na watu walikaona kwamba ni mafundisho ya kisasa, sasa wakajikata. So walipojikata, walipopata numbers kwa ni wamekuwa wengi, wakawa sasa ni wanajipatia majukumu kuwatoa wale katika ulimwengu wale ambao hawafai. Sasa si kwamba wao sasa waona kwamba ulimwengu haifai, lakini wameona kwamba wale wengine ambao si wa fikra kama hizo zao hawafai. Na ukiangalia manake kunayo kanda nyingi ambayo imekuwa inazunguka tangu juzi. Unakuta watoto wengi sana, kuna kitu ambacho nimeangalia tangu jana, watoto ambao wanatoa ushuhuda in public wakishika Biblia wakisema kwamba hawaendi shule, hawataki kushiriki, wako wengi, hawataki kwenda hospitali, na ni Wakenya, ni watoto wa hapa kwetu Kenya. Na ukiangalia mambo kama haya, ikiwa tumefika mahali kama mahali tumefikia, ujue kwamba tuko na balaa kubwa zaidi. Na tuko na dharura kama nchi. Mimi nafikiria kile ambayo inahitajika kwa haraka sana ikuweko na commission ya kuweza kutafuta, kuchimba mambo haya kwa undani, kuielewa kiwango ya matatizo ambayo tuko ndani yake kwa sasa hivi. Maanake leo tunaona kwamba ni Mackenzie, lakini hujui tuko na Mackenzie wangapi katika nchi hii. Huwezi kweli kufikiria kwamba ametoka mtu Kisumu akaenda mpaka Malindi bila mtu ambaye amemuintroduce mtukumle katika ile mji ambaye anayotoka. Zile networks ambaye Mackenzie amekuwa naye katika nchi hii ama nje ya nchi hii ni network kubwa, na ile network hawezi kuwa eliminated kwa mambo kama rahisi kama haya. Katika system ya indoctrination kuna stages ambayo watu hupitia katika ile process. Mtu huwezi kuamka leo katika nyumba yako ukaenda Malindi ukaanza kufunga kesho. It doesn't happen. Ni process ambayo mtu anazungumziwa, anapita daraja fulani, na watu ni werevu wanakata hawa. Wakati mnaanza mnaweka katika group moja, mkisha promotiwa mnaingia katika group nyingine, mpaka mfike ile group ambayo wameamua kufa, manake Yesu waende watembelee, itakuwa ni kiwango kikubwa katika ile imani. Sasa mambo hayo yote yanayofanyika, wananchi wengine wako wapi? Niko na uhakika kuna wengine wana defect in the process. Kuna watu waondoka kukimbia katika process. Yaani wanaokimbia wanakimbia wapi? Na wao ambao wamekimbia wako wapi? Watusaidie tuweze kuelewa kwa upana fikra kama hizi.
Naam, PC nitakupa nafasi uweze kuzungumza kuhusiana na hilo swala ambalo Sheikh Hassan amelitaja kuhusiana na kama siasa ni kizingiti katika kutekeleza sheria hizi. Lakini kwa sasa nataka tuelekee huko Shakahola katika kaunti ya Kilifi ambapo Hassan Mugambi ameweza kuwasili. Hassan, tueleze, je, waziri wa usalama amefika katika eneo hilo na ni shughuli gani ambazo zinaendelea kwa sasa?
Naam, shukran sana Mashirima. Tuko katika eneo la Malindi ambapo kwenye ofisi yake mkuu ama kamishna wa kaunti hii ambapo kuna mkutano wa faragha ambao unaendelea baina ya waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki na maafisa wakuu ama wa ngazi za juu za usalama katika kaunti hii ya Kilifi kabla ya kuelekea katika eneo la Shakahola ambapo operesheni ile ya uopoaji wa mili na vilevile kabisa kuwaokoa wale ambao wako hai na wanaendelea kujinyima chakula katika maeneo mbalimbali ya kipande hicho cha ardhi chenye ekari 700 wanaendelea ama operesheni hizo zinaendelea, na tutakuwa tunaelekea katika maeneo hayo ya operesheni kwa muda mfupi katika muda mfupi ujao tu, ili nasi tuweze kupata tathmini kamili ya mambo yalivyo katika eneo hilo. Lakini kubunyuze tu yaliyojiri kuanzia hapo jana hadi hapa hii leo ni kwamba kuna mtu mmoja ambaye anajulikana kama Pastor Zablon ambaye Anaaminika kuwa msaidizi mkuu wa Mackenzie, yule Paul Mackenzie ambaye ni kiongozi wa kanisa hilo la Good News International, ametiwa mbaroni na anaendelea kuzuiliwa na maafisa wa usalama. Yeye ni mmoja wa wale ambao walikuwa wanachangia sana ama wanachangia pakubwa, wakisema tu wale waumini wao ni wenye kujinyima chakula ama wao ni wenye kufunga hadi wakati ambapo wataenda njongomeo ama watafariki ili watangulie kuwa mbinguni kule ambapo makao yao yameandaliwa kulingana na imani potovu ambayo walikuwa wanaendeleza katika dhehebu hiyo ya Good News International. Kwa hiyo iwapo atakuwa anafikishwa mahakamani ni swala zima la kusubiri kuona, na iwapo atakuwa anahojiwa zaidi ili na atoe taarifa zitakazosaidia maafisa wa usalama ni swala la kusubiri, lakini kwa sasa tunajua kwamba kuna mmoja ambaye ametiwa mbaroni ambaye ni msaidizi mkuu wa Paul Mackenzie ambaye tayari pia yuko ndani akisubiri siku zikamilike ili awe ni mwenye kufunguliwa mashtaka ya kuwapotosha waumini ambao walikuwa wanamwamini sana wakiwa chini yake. Kwa hadi kufikia sasa tunajua kwamba mili 26 hapo jana ziliweza kuondolewa katika maeneo hayo na kufikisha idadi ile hadi 73 mili ambaye kufikia sasa imekuwa ni yenye kuondolewa kutoka kwa makaburi ya halaiki katika kipande hicho cha ardhi ni mili 73. Kwa hiyo ni swala tutakuwa tunaondoka kutoka hapa tukielekea katika maeneo hayo. Ni ngapi ambazo zitapatikana leo ni swala la kusubiri, na operesheni hiyo jinsi inavyoendelea pia ni swala la kusubiri. Kwa mbali na kupoa mili, pia maafisa wa usalama ambao wako katika eneo hilo ambalo sasa ni eneo la operesheni kama ilivyotajwa na Profesa Kithure Kindiki, wanafanya pia shughuli za uokoaji na kuwapa chakula wale ambao wako kule ndani na wamekuwa ni wenye kujizoea kula na kunywa hadi wakati ambapo watakuwa ni wenye kukata roho.
Naam, shukran Hassan kutoka mji wa Malindi. Ametueleza kwamba kuna mkutano wa faragha unaoendelea katika afisi za kamishna wa kaunti ya Kilifi katika eneo hilo la Malindi, na ni mkutano ambao unamhusisha waziri wa usalama ambaye ni Profesa Kithure Kindiki. Pia anatarajiwa kwamba aweze kufika katika eneo hilo la Shakahola. Tutakupa maelezo zaidi kuhusiana na yanayojiri. Wanahabari wetu wako huko, Francis Mtalaki anazidi kufuatilia hali ilivyo katika eneo hilo la Shakahola na pia tutapata maelezo kamili kutoka kwake. Bwana PC, kuna hili suala la sheria ambalo Sheikh Hassan alikuwa ameanza kulizungumzia. Je, unaona kama siasa imekuwa kizingiti katika kutekeleza sheria hizi? Maanake hawa makasisi ambao wana mafundisho yasiyoeleweka wana wafuasi wengi, na kila mara wakati kuna uchaguzi unawapata wanasiasa wanafululiza hadi katika makanisa hayo na wanapatiwa nafasi ya kuhutubia hao wananchi.
Hiyo ilikuwako, iko na itakuwa ikiendelea. Lakini serikali ni lazima iwe inapata njia ya kuingia na kutatua. Hakuwezi kuwa na sababu yoyote ya dunia hii ya kwamba unaruhusu watu wanakufa namna hiyo ati kwa sababu unaogopa kutakuwa na siasa ya kwamba watu watakataa hii kuchagua huyu ama kuchagua yule, na unaruhusu anaendelea. On that tungetaka tuiache. In 1989-70 tulikuwa wakati tunatengeneza hii NGO Coordination Act. NGOs they were up in walikataa kwamba hawataki kuwa controlled by na anybody. That time was in Harambee House, pushed it. I remember Secretary General wa NCCK, Julius Kobia was there na Ravinda Lamba, na we pushed it and said no, we got to get some order. Kwa sababu hiyo ndio inafanya serikali kuwa serikali. Huwezi kuruhusu watu wanakuwa na uhuru ambao hauna control hata kidogo. Watoto wanakufa. Kwa sasa you are lucky, uko na bahati sana kwa sababu Alhaji hapa amekuwa kwa laini hiyo, amejua hiyo mambo kwa muda mrefu. Nilimjua wakati alikuwa you are in the youth in that time.
Yes.
Alikuwa na lead kwa Muslim youth. Na kuna mambo tulikuwa tumependekeza na yeye. Actually kama Attorney General hakupinga hii mambo ingine tungekuwa tumerudisha chini kwa njia fulani. Kwa sababu ya public education.
Ili kila mtu anajua ni nini. Tusiogope. I would like kusema tuwe na commission. A commission ambayo itafanya hii uchunguzi, ipendekeze kwa serikali ile njia ambayo ni mwafaka. Tusiwe na shida hii wakati mwingine. Kwa hiyo realm yote ya maana ya dini na mambo ya Mwenyezi Mungu. Unakumbuka tulikuwa na shida wakati hata Mzee Moi alikuwa na hii shida, wakati walikuwa na hii shida ya devil worship, you remember? Na kulikuwa na commission ilikuwa chaired na Archbishop. So hii ni jambo ambalo linahitaji tuchukue kwa haraka, kwa sababu Mungu, pole sana kwa wale ambao wamefariki, lakini Mungu ametuletea kwa kama serikali, kama taifa, jambo ambalo tutaifanya tuwe kama vile 9/11, wakumbuka 9/11 ya 201. Amerika ilichukua ikatengeneza Patriot Act, strengthening and coordinating dola za kiusalama, na mwishowe wakaweka Amerika ikiwa iko na njia ambayo ni timamu vizuri. Kwa hivyo hii tuitumie hii uchungu ambao tunayo. But the whole country iko na uchungu. Actually ni gumu sana kuona ni kwa nini tulingoja mpaka tuende chini namna hiyo. Tungekuwa tumeanza pahali ingine huko nyuma, kwa sababu tumekuwa tukiona hii vituko, lakini haijawezekana kwa sababu ya kuogopa hiyo, unasema siasa wakati mwingine, lakini hii ni umri hii, kwa sababu kwa wengine wetu, mimi naamini na serikali ambayo ni insurance ndio inaangalia masilahi ya watu wasijimalize. Watu wakisema ati wataanza kurukaruka kwa kujiua ni nini? Na serikali inaogopwa. I have a lot of examples. You know, when I came from Nyanza, wakachoma mtu hapa Dandora next to the police post, hata kwa sababu ameimba. Nikaambia, nikaissue statement kwa TV, chukueni kamera, yule yote ambaye alikuwa amehusikana na kuwa huyo mwananchi wa Kenya achukuliwe na awekwe kwa capital offense. Hawakuua mtu the rest of the time that I was in that place. What we require hii mambo ya dini is that this time tuchukue hii muda, we consult the churches, NCCK, the Catholics, we consult the Muslims, the interfaith, wote, but government must be in control, kwa sababu ndipo tuliichagua kimamilioni. Hakuchagua ati kanisa ati wao wanatengeneza kanisa yao. Tumekuwa hata na hii vitu ambayo tumekuwa wengine wanaharibu mambo ya Mwenyezi Mungu. Why tunaogopa hiyo kwa nini? I don't think so. I think we should be very firm. You know, kuna jambo ambayo huyu amesema huyu Alhaji. And kama hukuiogopa, you know, hii ulisema ya kwamba ati Boko Haram walianza namna hiyo, inakuwa ni kidude. Kuitoa, it has costed, imechukua mamilioni, mabilioni ya pesa na mioyo ya watu, kwa sababu ni kitu ambayo, you know, Karl Marx ama ni nani alisema dini ni opium?
Yeah.
Ni kasuba ya watu. Hii ni kasuba ilikuwa inaanza huko. We do not know now, hatujui kama imeenda Kakamega pahali wengine tunaona walikuwa wanatoka. I don't know nyinyi kwa upande wa ya intelligence ya, you know, you are in active service. Mimi nilistaafu zamani kutoka kwa mambo ya serikali. Iko na mizizi, na kama iko na mizizi, mizizi hiyo imeenda kiwango gani? So hakuna mambo ya kuissue statement, kutembea waziri kule halafu unarudi unaissue statement. No, we need to take action ambayo iko na kung'oa mizizi ya laini hiyo, and we sort it once and for all. Vile tulifanya mambo ya NGO, civil society, wanakuwa na uhuru yao, wako na uhuru yao, lakini kuna control, kuna registration system na kuna ile yao ambayo wana control the NGO council, and they are happy. Similarly, hata hii hatuwezi kuona namna hii inaenda hapa hapa Makadara, you know what has been going on, na ile ambayo ni quote kwa wewe na ingine ambayo hatuwezi kusema kwa runinga kwa sababu ni aibu.
No.
Inaleta aibu. So why should the government allow na imepewa hiyo idhini? I want a strong government myself.
Mtazamaji, siku chache zilizopita Kwanza ilikuwa mwanzo wa maafisa wa polisi pamoja na mashirika yasiyokuwa ya serikali kufika katika eneo hilo la Shakahola. Na hivi sasa tuko naye Hussein Khalid ambaye ni kutoka shirika la Haki Afrika. Aliweza kuzungumza na Francis Mtalaki kuhusiana na hali ilivyokuwa kuanzia mwanzo walivyofika katika eneo hilo na hali walioipata hususan kuhusiana na wafuasi wa Paul Mackenzie. Hebu tumsikize.
Tumekuwa katika hii shughuli kuanzia siku ya kwanza ambapo dada aliweza kuripoti katika ofisi ya Malindi kwamba mtoto wake alikuwa amezuiliwa kule kwa Pastor Mackenzie. Pamoja na afisa wetu wa hapa Malindi waliweza kushikana mkono wakaenda kwa polisi, na baada ya hapo sasa ndio haya mambo yote yameweza kufichuka. Hadi hivi sasa miili ambayo tumeipata kabla haijazikwa ni miili 8 na ile ambayo imezikwa ni miili 65 ambazo zimetolewa katika makaburi kadhaa. Wale manusura ambao tuliweza kuwaokoa, ni jambo la kusikitisha kuona mtu mwenyewe anakataa kupewa usaidizi, anataka kujitoa uhai ili aweze kupata yale malengo yake ambayo alidanganywa akili. Kwa hivyo serikali inafaa kujukumika, wahakikishe kwamba wameweka bidii haya mambo tuweze kuyamaliza once and for all.
Naam, ni Hussein Khalid hapo kutoka shirika la Haki Afrika akieleza jinsi hali ilivyokuwa na wale ambao waliweza kuokolewa kutoka dhehebu hilo la Paul Mackenzie, na naarifiwa kwamba kutoka kwa Francis Mtalaki, mwanahabari wetu ambaye yuko katika eneo la Shakahola, kwamba kufikia sasa leo hii miili mitano zaidi imefukuliwa katika eneo hilo. Kumbuka kwamba hapo jana ilikuwa jumla ya maiti 73 ambao walikuwa wamepatikana. Hivi sasa watano zaidi wameongezeka, kwa hivyo inaonekana idadi imefika 78 na huenda ikazidi kuongezeka. Sheikh Hassan, ukimsikiza Khalid pale akisema kwamba kuna hawa wafuasi walikuwa wamefika kiasi cha kwamba hata wakipewa chakula wanakataa, ni kipi hiki kwa binadamu ambacho mtu atakuwa amekosa kiasi cha kwamba ataambiwa hii ndiyo njia, hata kama inampeleka kwenye mauti na ataiamini?
Ya katika mafundisho za dini tofauti tofauti, hata mila pia, zile kitu ambao kishawekewa mtu fikra na fikra ile akaamini. Ndio nilipozungumza hapo awali, nilizungumza kwamba hizi indoctrination iko na processes. Sio kwamba mtu hawezi fika mara moja akafika ile kiwango ambao ya hawa ambao wanawakataa kuokolewa. Watu wanajengwa nyoyo zao mpaka ifikie mahali ambao wao wameona kwamba ile picha unaopewa na wahubiri ndio picha unaiona. Mpaka mtu anaiona kwamba dunia hii ameshaacha, manake hana pa kurudi. Manake unakuta kama mathalan ule mtu ambao ule msichana ambaye amewacha kazi, ameuza mali yake, ameenda na mwanawe kule. Sasa yule mtu hata mwenyewe akijikumbusha yale ambayo ameshafanya duniani, ameshajikata, ameshaondoka duniani yeye akiwa hai. Sasa akiwa mahali ukimweleza mtu kama yule urudi katika maisha ya kawaida, kwanza ni hasara, maana hana chochote tena, amemaliza. Kama ni kuuza ameuza, kama mwanawe labda amekufa pale, na hataenda wapi mtu kama yule? Sasa nafikiri ni muhimu katika process kama hii ifanyike deradicalization. Kwa sababu mtu akishakuwa radicalized lazima ufanyie kinyume, ufanye deradicalization, kumpatia ule mtu matumaini ya maisha anayoishi katika dunia kama hii. Na kile ambaye inahitajika kwa sasa hivi, serikali pamoja wakifanya harakati hizi pia waweke pale mapasta ambao watasaidia kuzungumzia hawa watu kulingana na kitabu, kwa sababu normally katika radicalization watu wana radicalize kutumia vitabu, mafundisho. Ukitaka kuondoa ile fikra kwa ule mtu lazima pia utumie mafundisho. Serikali ile social cycle, social
Psychosocial.
Psychosocial, exactly, yeah. Haiwezi kufaa kwa mfano ile ya professionalism peke yake kwamba kuongelesha mtu mambo kama kwa hii, kwa sababu hii ni religious radicalization. It should be done na watu ambaye ni wa dini. Sasa ni muhimu kwa wakati kama huu, ukiwa watapatikana hawa counselors ambaye ni Wakristo.
Watumie nafasi, fursa kama ile kuwazungumzia wale ambao wananusurika kutoka pale, ndio waweze kuwa na matumaini na waweze kuwa na maisha. Maanake wakiwachwa namna hiyo, hawa watu wanaweza hata wajimalize wenyewe katika in any opportunity. They can commit suicide in any opportunity. So ni muhimu kwamba wazungumziwe, waandaliwe kwa muda, si kitu ya masaa moja na lazima kiweko na timu ya watu katika ground ya kusaidia.
Bwana PC, ni kana kwamba kila wakati ambapo nataka kukupatia nafasi ya kuzungumza naambiwa kwamba inabidi tuchukue mapumziko mafupi, lakini bila shaka tutakupatia nafasi hivi punde. Mtazamaji, nilikuwa nimekuuliza, je, ni hatua gani inapaswa kuchukuliwa dhidi ya madhehebu yenye itikadi kali? Je, hatua gani inapaswa kuchukuliwa dhidi ya madhehebu yenye itikadi kali? Nambari ya rafa ni 22422 au kupitia mitandao ya kijamii ukitumia alama ya reli Sema na Citizen. Zidi kutuma ujumbe na nitasoma jumbe hizo hivi punde. Usiondoke hapo ulipo.